Nani ambaye yuko hapa hauna kazi? Simama. Nani ambaye hana kazi? Ambaye hana kazi? Sasa tukae kidogo, tukae kidogo. Sasa kwa sababu umeshangilia sana, nimeshindwa kujua ambaye amesimama kwa sababu hana kazi na ambaye amesimama kwa ajili ya kushangilia. Sawa sawa, eh? Nauliza, nani ambaye wewe ni kijana wetu wa UVCCM na hauna kazi ama ya kujiajiri mwenyewe, hauna kazi ama ya kuajiriwa, naomba usimame. Sawa sawa, naomba ukae, naomba ukae. Bosi wangu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam, umewaona vijana wetu, na mimi kwa leo sioni kana kwamba ajenda kubwa hapa ni kujenga nyumba ya katibu wetu wa wilaya ya Kinondoni au kutokujenga. Sioni. Ajenda sio kujenga au kutokujenga, hapana. Ajenda ni hawa vijana wakibaki hivi walivyo, itakuwaje baadaye? Baadaye itakuwaje? Wakibaki hivi hawana kazi, baadaye ana miaka 25 hana kazi, 26 hana kazi, 30 hana kazi, 40 hana kazi, itakuwaje kwa Chama cha Mapinduzi? Sasa mimi nataka nikupe mwarobaini ambao utamsababisha kila aliye hapa apate kazi na kipato cha kumpa fedha ya kujenga familia yake na kujenga maisha yake. Nataka tufanye jambo moja. Nataka tufanye jambo moja ambalo litampa kila mtu ajira, na hii itakuwa ndiyo zawadi yangu kwa vijana wa UVCCM ambao walipiga kampeni, wakatembea mitaa kwa mitaa wakiimba nyimbo hii. Utaikumbuka siku zote za maisha yako. Sasa kwanza ninamwomba katibu wangu, mwenyekiti wangu wa wilaya ya Kinondoni atafute siku, na hii iwe ni mapema sana. Bunge linaanza tarehe 2 mwezi wa pili, litamalizika tarehe 19 mwezi wa pili. Kuanzia tarehe 19 mwezi wa pili, siku yoyote atafute siku ambayo vijana wote wa UVCCM tutakuja pamoja kama tulivyokuja hivi leo. Sikiliza vizuri kwanza. Tutakapokuja wote, cha kwanza tutaanza kubaini vipawa, vipaji maalum. Kuna watu watasema, mimi nataka saluni ya wanawake, nataka saluni. Wale wadada wanaotaka saluni tutawaweka kundi lao saluni wote hapa. Alafu tutasema tena, kina nani wanataka soka, wanaopenda mpira, na wenyewe tutawakusanya, tutaweka kundi lao hapa, hao watu wa mpira hapa. Alafu tunasema kina nani ambao wao wanataka online television, wanataka online television au wanataka kuanza blog wawe na online television, na wenyewe tutaweka kundi lao hapa. Kina nani wanaotaka kufyatua matofali, wawe wanauza matofali, na wao tutaweka kundi lao hapa. Tutapiga hatua tuseme ni kina nani wanaotaka kuanza Bustani za mboga mboga watengeneze pesa, na wao tutaweka kundi lao pale. Tutapiga hatua kina nani wanaotaka kusoma shule ya ufundi, umeme au ujenzi, na wao tutaweka kundi lao pale na wao. Tutaendelea kubaini makundi yote kwa kadiri yanavyojitokeza, na tutakuuliza wewe pia, kuna jambo ambalo hatujalitaja lakini wewe ungependa iwe ndiyo sehemu ya wewe kufanya kazi. Tutabaini makundi yote, na baada ya hapo tutasema ni kina nani wanaopenda kuwa waigizaji, ili na wao tuwasaidie kundi lao, tuwa finance, tuwape fedha, watengeneze movie wawe waigizaji na wao kundi lao pale na wao. Kwa hiyo tutakusanya makundi mbalimbali siku hiyo, na kila kundi tutaliwezesha kwa aina yake. Wale wanaotaka saluni tutawapeleka shule ya saluni, watasoma mambo ya saluni na tutawasaidia kuhakikisha wamefungua saluni zao. Wakati wa Chama cha Mapinduzi kikiwa na ratiba, watakuja kufanya ratiba za Chama cha Mapinduzi, lakini wanarudi kwenye saluni zao. Hawataomba nauli wala basi la kuwapakia kuja kwenye kampeni. Tutafanya hivyo kwenye kila kundi, na siku hiyo itakuwa ni mkao tu wa pamoja kupokea mawazo. Kuna mawazo mengine ambayo mimi sinayo, mnayo ninyi. Tapendekeza mimi napenda kufanya hiki, tutaweka makundi ya watu watano watano au kumi kumi. Kila watu watafanya sawasawa na wanavyopenda kufanya. Mimi sasa nitawawezesha kila kundi kuwapa vifaa, kama ni vya kilimo, kama ni vya umwagiliaji, kama ni vya saluni.